Ili Bwana wakazidi kusimama mahali hapa na kwa ajili ya kushuhudia. Pokea sifa, pokea utukufu. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini.
Amen. Patie Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi katika jina la Yesu. Naomba tutusimame tena dakika moja tukaweze kumshukuru Bwana. Naomba tukaweze kusimama tukaweze kumshukuru Bwana kwa dakika moja tu. Baba, ni asante kwa ajili ya mchana wa leo. Jina lako litukuzwe na libarikiwe na liinuliwe. Asante Bwana kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wokovu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kila mmoja ambaye anatufuatilia popote alipo duniani kote. Baba, tunakuinua, tunasema wewe ni Ebeneza. Asante kwa kila kipindi ambacho kimepita mbele yetu. Wewe ni Mungu, pokea sifa, pokea utukufu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kila jambo ambalo umetenda maishani mwetu. Hata mtazamaji sehemu yoyote, nchi yoyote anapotutazama, tunamkabidhi mikononi mwako Bwana, ukanene nasi mchana wa leo. Nena na mioyo zetu, kwa sababu ulituleta leo mahali hapa kwa makusudi na sababu. Wewe ni Mungu, wewe ni Ebeneza. Pokea sifa, pokea utukufu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Sema amen. Mgeukie tu jirani yako, mpatie salamu nzuri na tabasamu, mwambie Bwana Yesu anakupenda. Mwongeleshe jameni, msikae kama maadui. Msalimie aliye karibu nawe, mwambie Bwana Yesu anakupenda. Naomba tumpe tabasamu mzuri unapomsalimia jirani yako katika jina la Yesu. Naomba tukaweze kuketi, mwambie na mwenzako, mheshimiwa, uketi mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka kwenda moja kwa moja katika neno la Bwana. Kuna mahali tuliachia wiki iliyopita. Ningependa kugusia kidogo pale tuliachia, alafu tuendelee kwa sababu ya Bwana. Haleluya. Kwanza nataka kuanza mwanzo kabisa ni kwamba tunajifunza juu ya karama za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana kama kanisa ukaweze kuelewa karama za Roho Mtakatifu. Na katika hali ya kujifunza karama za Roho Mtakatifu, tumegundua kuna vipawa 9 ambazo Roho Mtakatifu anapeana. Hayo ndio mafunzo tuko nayo karibu mwezi mzima, na hata sasa tukagundua ya kwamba mafundisho haya yamekuwa ya baraka. Kuna watu wamekuwa wakiniwasilia kwa simu, wanasema wanabarikiwa, wengine wanaiona kwenye mtandao live tunapoendelea namna hii, na imekuwa ya baraka. Tuliona ya kwamba karama hizi tumezigawanya katika vikundi vitatu. Kikundi cha kwanza kinaitwa gift of speech, yani vipawa vya kunena. Vipawa vya kunena inaitwa gift of speech. Hiyo ndio ilikuwa kitengo cha kwanza ambapo kinabeba karama tatu. Karama ya kwanza tongues, yani kuongea katika lugha isiyoeleweka na mtu yeyote, hata mwenye kunena haelewi. Jambo la pili, interpretation of tongues, kutafsiri hiyo lugha ambayo haielewi, mtu haelewi. Hata mwenye kuomba kwa lugha huwa haelewi. Akisema rakabayanda rabababo shetererebo haelewangi. Lakini Roho Mtakatifu amepeana kipawa kingine cha kutafsiri hayo. Na ya tatu ni prophecy, unabii. Na wiki jana tulimalizia hapa kwa unabii, ila sikuimaliza, niliahidi kuendelea leo kwa haraka sana. Bwana asifiwe sana. Na kikundi cha pili ni gift of revelation, yani kipawa, vipawa vya ufunuo. Vipawa vya ufunuo, cha kwanza ni word of knowledge, neno la maarifa. Maarifa ni ufahamu, ufahamu wa jambo ambalo labda wengine hawana. So hiyo ni kipawa cha revelation, gift of revelation kwenye kitengo hicho. Number 2, word of wisdom, neno la hekima. Kuna watu wana kipawa ya hekima, sio hekima ya kuzaliwa nayo kwa baba na mama, sio hekima ya kusoma shuleni, ni hekima ya kipawa, ni tofauti na hekima ya kawaida. Kitengo cha tatu, no, kabla ya kwenda kitengo cha tatu, number 3, discerning of spirit. Kuna kutambua roho. Unaangalia mtu ukaelewa yuko chini ya mwongozo wa roho wa aina gani, ni roho wa Mungu ama ni roho wa shetani? Maana roho ni mbili, kuna roho ya shetani na roho ya Mungu. Na roho ya shetani ikiwa ndani ya mtu, kuna vile mtu ana behave, kuna vile mtu ana react, kuna matendo yake ambayo ndiyo matokeo ya mtu kuelewa ya kwamba huyu yuko chini ya uwezo wa nguvu za giza. Haleluya! Kwa hivyo kitengo hicho kinaitwa gift of revelation, ambalo inaanza na neno la hekima, neno la maarifa na kutambua roho. Kitengo cha tatu, gift of ability. Gift of ability ni kipawa, vipawa vya uwezeshaji. Gift of ability imebeba pia vipawa vitatu. Nimesema tumezitenga vitatu vitatu kwa vikundi vitatu. Kikundi cha tatu ni gift of ability, yani vipawa vya uwezeshaji. Cha kwanza katika kundi hilo ni gift of faith. Kuna watu wana imani isiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana imani isiyo ya kawaida. Nitaendelea kufundisha haya mambo moja baada ya nyingine. Number 2, gift of healing, uponyaji usio wa kawaida ambao si kila mtu anaweza kuponya. Ni yule tu amepewa kipawa hicho. Kwanza kidogo hapo, kuna watu nilisikia wakisema, ukisema nimeponya mtu wanasema kwani ni wewe, si ni Mungu? My dear, hebu geukia mwenzako, geukia tu aliye karibu nawe, umwambie kuanzia leo, nataka kusikia ukimwongelesha jirani yako, mwangalie kwa uso, mwambie kuanzia leo elewa jambo hili. Nataka kusikia tena, elewa jambo hili. Mungu hafanyi kazi peke yake, anakuhitaji wewe ili ufanye vile yeye anataka. Kwa hivyo nikisema nilimponya, ni mimi niliponya. Kama unakataa basi wewe mponye. Ho, Bwana asifiwe sana. Mungu yuko ndani yako, anakutumia wewe kuponya mtu. Unamwonanga Mungu ameshuka kwa madhabahu akiponya watu? Halo, sio Mungu, ni wewe unaponya, maana Mungu yuko ndani yako. Wacha nikueleweshe, labda itakuwa nzito kwako. Angalia mfano huu. Wakati mtu yuko chini ya nguvu za giza, amen. Mtu yuko chini ya nini? Ule mtu amebebwa na roho ya shetani. Roho hiyo inamtuma akaibe TV ya mtu ya jirani. Ule mtu amekuja kwako, amevunja, ameiba TV. Bwana Yesu asifiwe. Amefanya nini? Ameiba TV kwa nyumba yako, na mkamuona ndio yule anakimbia na TV. Mnaanza kumfukuza, mnafukuza shetani, mnafukuza mtu. Na huyo mtu mnamuitaje? Mwizi. Na mkimshika, mambo ni mangapi? Mawili. La kwanza labda afanyweje? Achomwe, ama la pili afanyejwe? Apelekwe polisi. Akipelekwa polisi, nani ameshtakiwa? Ni shetani aliye ndani yake ama ni huyo mtu? Halo, ni huyo mtu ndio anashtakiwa. Sasa zile anakaa pale jela, alafu anasema mnisamee, sio mimi, ni shetani. Mtamuelewa? Mnasemaje? Shetani gani?
Si ni wewe ndio umeiba TV na nimekuona, shetani ulimuona wapi? Haleluya. Hayo ndio maneno mtazungumza, ama ni urongo ama ni ukweli. Now, kuja nikwambie, ambia mwenzako kuja nikwambie. Sasa kuna mtu hapa amembeba roho wa Mungu ndani yake. Anaona mtu anaumia pale na kansa, anakuja anamwekelea mkono, mtu anapona. Nani ameponya? Ni huyu mtu ama ni Mungu? Halo, unajua ubaya wa kanisa ni unafiki. Na hii ndio dirisho ya kwamba ni kwa nini ampendani, ni kwa nini amsaidiani, ni kwa nini amheshimiani. Hamtaki kukubali ukweli. Baba kuja. Nikisema mimi mnasema pastor anajipigia debe. Sasa huyu hapa anaitwa nani? Olivier, si ndio? Olivier. Olivier ni mtu tu wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Olivier ni mtu wa imagine yangu. Usiogope. Nataka nikunywe kwanza. Hii maji Olivier mwekelee Teacher Janet mkono, ni mgonjwa wa kansa. Mfano, muombee, sema katika jina la Yesu. Anamwombea nani? Haya. Tunamuuliza huyu mgonjwa, umepona? Hajapona. Sababu gani hajapona? Huyu hana Mungu ndani ya, hana nguvu za Mungu ndani ya yeye. Kama mwanadamu amemuombea huyu na huyu hajapona, sababu hana nguvu za uponya. Sasa huyu ni Roho Mtakatifu ameweka nguvu za uponyaji ndani ya huyu mtu. Roho Mtakatifu hawezi kuja kumponya huyu. Yep, mnamuona Roho Mtakatifu, mnamuona Mungu, mnaona nani? Mwanadamu Olivier. Sasa Roho Mtakatifu ndio huyu, anapatia Olivier nguvu. Fungua mdomo, sio sumu, ndio maana nilianza kukunywa. Fungua mdomo baba, nisikuchafue shati. Uko smart by the way. Simpigie makofi mazuri. Sasa ile maji amekunywa ni Roho Mtakatifu ameingia ndani yake. Sasa anaenda kumwombea Teacher Janet. Mwekelee mkono tena kwa kichwa. Katika jina la Yesu, Janet amepona. Amefanya nini? Kwa nini amepona? Ameombewa. Na nani amemwombea? Ni Roho Mtakatifu ameomba ama ni Olivier ameomba? So nikisema Olivier alimponya huyu na ugonjwa ya kansa ama ya ukimwi ama ya vidonda vya tumbo, nimekosea? Maana ule mimi naona ni nani? Ni Olivier. Hapo mwanzo tulimjua Olivier mtaani akiwa kama Olivier, mtu wa kawaida. Lakini saa hii aliokoka na Mungu ameamua kumpa kipawa cha uponyaji. So Olivier akisema we nilikuponya ugonjwa, hajakosea, sababu ni Olivier anayeenda kuponya. We ukisema sio yeye ni Mungu, basi we pia muite Mungu amponye tuone. Nataka mnielewe kwa makini. We pia muite Mungu umuombee huyo apone. Ndio maana anaitwa mtumishi wa Mungu. Anaitwa mtumishi wa Mungu, sio wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa mtumishi wa, anafanya vile Mungu anamwambia. Akimwombea huyu akipona, ni Olivier ameponya huyu. Sasa Olivier ameponya huyu kupitia nguvu gani ama nguvu za nani? Hapo ndio Mungu anaingililia. Mara ya kwanza alipoenda kumwombea hakupona. Kwa sababu gani? Alikuwa hana nguvu za Mungu za uponyaji ndani yake. Wakati ule Roho Mtakatifu amempatia nguvu ya uponyaji, alipoenda kumwombea, si yule amepona. Kwa hivyo nani ameponya? Ni Olivier. Siku ile utatambua hiyo, tumpigie makofi. Siku ile utatambua, utaanza kuheshimu, utaanza kutii mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna mtumishi mmoja hapa Kenya nampenda, tunamuitaka Kamanda. Siku moja akasema, mlikuja hapa na matuta. Watu wakasema ana madharau, na hiyo ndio ukweli wa mambo. Hata hapa nilisikianga kaumbea fulani ati kuna watu wengine wakisha ama hapa wanachaka. Nani alisema hivyo? Hamtajitaja.
Kuna neema inakuanga kwenye madhabahu yoyote ile inaitwa kanisa la Mungu. Hiyo neema ukiwa ndani yake, saa zingine hautaonekana kama uko na shida, unaonekana tu ukiwa sawa. Hauna pesa ya maana, hauna maisha makubwa, lakini ukiangaliwa unaonekana tu ukiwa sala. Kuna neema imekufunika. Vile Adamu alikuwa katika bustani ya Edeni, yuko uchi lakini haoni. Ni neema imefunika. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wewe unapoombea mtu anapona, ni wewe ndio umemponya kupitia nguvu zilizo ndani yako. Mwingine anapoenda kuiba, ni yeye ndio ameiba, sio shetani ameiba. Na anaposema mnisamee, ilikuwa ni shetani. Mnasema kwenda huko shetani gani? Shetani ulimuona. Na ninapokuombea huyu akipona, umemwona Roho Mtakatifu ama umeniona mimi? Kama ni Mungu, basi Mungu anaweza kushuka tu mwenyewe aje amponye mtu. Kuna uponyaji wa namna hiyo pia. Saa zingine Mungu anashukia mtu kitandani kwake na akamponya. Bwana asifiwe. Lakini kwa nini mara nyingi Mungu anapenda kutumia mwanadamu? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wewe ukikataa unasema si wewe ulimponya, ni Mungu. Ni wewe tu umekataa kumheshimu mtumishi wa Mungu na kumpatia nafasi kulingana na vile Mungu amemchagua. Haleluya. Now, kipawa cha uponyaji kipo ndani ya mtu wa Mungu. Ameamua anapatia wengine karama ya uponyaji. Haleluya. Haleluya. Anapatia wengine karama ya nini? Ya uponyaji. Tulikuwa tunaangalia vitengo vitatu. Kitengo cha tatu tukaona ni karama ya uwezeshaji. Karama ambayo inafanya mtu anaombea mwingine anapona. So kitengo cha tatu kina karama ya uponyaji na kadhalika. Haleluya. Haleluya. Ambapo kinaitwa gift of ability. Number 1, imani isiyo ya kawaida. Number 2, uponyaji. Number 3, working of miracles, uwezo wa kufanya miujiza. Kuna tofauti ya muujiza na uponyaji. Haleluya. Muujiza, kuna mtu amekaa hivi ni kiwete, mkono ni mfupi hapa kulingana na maumbile yake, yuko hivi, ama mkono umepinda hivi tangu kuzaliwa kwake. Haleluya. Lakini leo akaombewa, akaambiwa hiyo mkono inyooke. Ghafla mnapata mkono inafanya nini? Inashuka na inakuwa urefu mmoja na hii mwingine, labda ni mkuu, ni mguu, labda ni mkono. Mtu ni kipofu kuzaliwa, haoni, akaombewa, kuanzia leo pokea macho, macho ikafunguka akaona. Hiyo inaitwa muujiza ama miracle. Miracle ni mambo isiyo ya kawaida imeregeshwa katika hali ya ukawaida. Na uponyaji ni magonjwa ambayo yameshindwa madaktari, magonjwa ambayo hayawezekani. Na imani ni imani. Niliwapatia mfano kama ya wale vijana watatu ambao waliambiwa msiposujudia hii sanamu mtatupwa katika tanuru la, na wanaona labda we ungesema si ndani ya moyo Mungu anajua ni yeye tu, mimi namuogopa, acha tu nisujudie ili tu kumfurahisha mfalme. Unafurahisha mfalme lakini unamkufuru nani? Lakini vijana wakasema tuko tayari kwenda kwa moto, lakini sanamu yako hatutaisujudia. Tunakuheshimu, we ni mfalme, tunakupenda, lakini hatuwezi enda kinyume na neno la Mungu wetu. Kama atatuokoa na huu moto, na iwe hivyo. Na kama atatuokoa pia hatuwezi kusujudia sanamu yako. Je, wewe ungefanyaje siku hiyo? Nakuuliza, wewe ungefanyaje? Ungekuwa wewe, ungekubali kwenda kwa moto sababu ya Mungu? Hiyo imani sio imani ya kawaida.
Ibrahimu hana mtoto, akaambiwa subiri utapata mtoto, na akasubiri mpaka mke wake akaishiwa na matumaini, akasema hapana, chukua mfanyakazi, nimekupea mimi. Lakini yeye akasema hapana. Imani isiyo ya kawaida. Na unaona watu walio na kipawa hicho ndio wale tunatuhumiwa, hiyo ndio Kiswahili sanifu. Tunatuhumiwa ya kwamba tumewa brainwashed. Sijui kama mnaelewa neno hile. Tumewafanya nini? Tumewakalia kiakili. Unapata mtu ametoa nyumba yake anapeana kwa Mungu. Nyumba alijenga mwenyewe, labda alinunua akaipeana. Mtu anatoa gari na hana nyingine anapeana. Mtu anaenda kwa bank account anatoa pesa zake zote anapeana kwa Mungu. Wanadamu wa kawaida wanasema huyu amesafishwa akili, ndio maana ya kubrainwashed. Na ndio sababu ndani ya kanisa mnaweza kuwa 100 namna hii, lakini ni wawili ama ni watatu walio na aina ya hiyo imani. Ndiyo wewe una imani ya kwamba Yesu ni Bwana, lakini imani ya kusema niko tayari kukosa kila kitu kwa ajili ya Mungu hauna hiyo. Unapata mtu yuko na 20,000 kwa mfuko, anasema vile pastor anasema kanisa inahitaji kitu fulani, anatoa yote anapeana. Hiyo ni imani isiyo ya kawaida, ni kipawa, ni karama ambalo anapewa na Roho Mtakatifu. Ndio inaitwa karama ya uwezeshaji, inayokuwezesha kufanya mambo iliyo zaidi ya mawazo ya mwanadamu. Ibrahimu akaambiwa mtoe mwanao wa pekee katika mlima wa Moria. Hana mtoto mwingine, aliyempata kwa njia ya mkato ameshamfukuza, amebaki na huyu. Alafu Mungu anasema nipe ule mtoto. Ibrahimu hata hakuongea na mke wake, hakutaka kujadiliana na mtu, akachukua mtoto, akaandaa kuni, akaenda kumtoa mtoto kama sadaka. Ndio mimi naambia hata wachungaji wenzangu, tuache kung'ang'ana na watu kanisani kusupport huduma. Tukisema tuko na haja ya kitu fulani, kuna watu kati yenu Mungu amewapa kipawa hicho. Hawataki kujua, yuko tayari achukue pesa yake yote apeane kwa Mungu. Na wengine wakimwangalia wanasema hiyo ni ujinga, si maandiko yanasema anza kwanza kwako. Anajua anaweza anza kwake, lakini ndani yake anasikia mimi nafanya hivi. Kipawa cha imani sio ya kawaida. Nisimalize maelezo kabla tujafikia huko, manake ni mbali kidogo. Lakini hayo ndio tunaita kipawa cha uwezeshaji. Kipawa ambacho kinakusukuma kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Na kipawa hiki kiko ndani ya watu mnaowaita watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu mambo yake ni mabaya, lakini ukimsikia anahubiri kana kwamba yeye amelala mbinguni ameshuka asubuhi. Na anapitia hata kuliko wale watu anayewaombea pale. Wiki jana nilifiliwa na mwanangu nyumbani Mainisi. Nikiwa naendelea hivi walikuwa wanapiga simu. Mlipomaliza ibada nikienda kwa ofisi nikashika simu nikapata mwanangu amefariki. Ni second born wa ndugu yangu mkubwa ambaye pia ni marehemu. Na yule msichana ndio alikuwa anaangalia familia yote. Nilikuwa na kipindi kigumu sana hii wiki. Lakini nakumbuka nikishare na mke wangu akanitamkia kitu. Yeye hakuelewa kama kile kitu alinitamkia ni maandiko. Unajua mama yenu aliniambia nini? Manake nilishindwa kujizuia na hiyo kitu inaniuma mpaka sasa hivi. Akaniambia, si wewe pia unatianga wengine moyo. Manake alijaribu kuniambia niache kulia. Alijaribu kuniambia nivumilie, akaona haviwezekani. Nikasikia akasema, si wewe pia unatianga wengine moyo. Alikuwa ananiambia hivyo kwa kunitia mimi moyo. Na hiyo kitu yeye aliyoisema sio yeye, ni Mungu alikuwa anaongea ndani yake. Maana imeandikwa wakati Ayubu alikuwa amelemewa, wale wenzake walimwambia, si uaminifu wako kwa Mungu ndio tegemeo yako.
Si hata wewe unatianga wengine moyo. Na ni kweli nimetia watu wengi sana moyo wanapofiliwa na nimezika watu wao. Lakini akaniambia si wewe pia unatianga wengine moyo. Aliponiambia hivyo nikasikia kitu kama kengele kwa moyo wangu, piga ngengele. Nimeamshwa, nilikuwa nimejisahau. Lakini bado imenilemea. Unajua kuna vile unaweza kupatwa na jambo, hata kama watu watakufariji, hata kama mchungaji ataongea, utasikia vile ameongea, utakubali vile ameongea, utaamini vile amekuongea, amekuongelesha, lakini unapata bado mwili inakataa. Roho inapata nguvu ya ufariji, lakini mwili imelemewa ukiangalia. Maana huyu hakuwa mgonjwa ati ni mtu amelazwa, ni mtu alikuwa mjamzito, ameenda kujifungua, akafariki yeye na mtoto. Niko na picha nimepatiwa, nimetumaniwa kutoka nyumbani. Ukiangalia zile picha, amelazwa kwa sanduku na mtoto wake amewekwa hapo. Katoto kadogo sana. Walikufa wote wawili. Akiwa katika hali ya kupush akaenda. Hiyo kitu haiondoki ndani yangu. Nilifiliwa na baba yake ambapo ndio brother yangu. Sisi tumezaliwa watatu. Mimi ndio kitenda mimba, ndio maana watu wengine wanasemaka mimi ni msumbufu. Sijui kama ndio roho ya kitenda mimba ama. Msichana wangu mkubwa siku nyingine nilisikia akisema, mami, daddy ni last born. Mimi napenda kubembelezwa, manake nimezoea kubembelezwa tangu utoto. Kupewa attention kama mtoto mdogo. Na mimi sijui kama mimi nakuanga hivyo. Kama kuna ula anaonanga shauri yake. Mimi sijui. Lakini mtoto wangu Tiffany akasema daddy last born, hii tabia ya ma last born. So unajua ma last born vile wanakuwa. Ile kitu kakua. Sasa ule brother yangu mkubwa alifariki nikiwa jela. Nikiwa wapi? Jela. Sikusikia kile mimi nasikia saa hii. Baadaye babangu naye alifariki. Inauma sana baba mzazi kumpoteza. Lakini si vile mimi nasikia hii. Alafu first born, ndugu yake wa kwanza wa huyu mwanamke amefariki, akakufa baada ya babangu ashakufa. Hiyo pia ikaniuma. Lakini huyu nasikia ni zaidi ya hao wote. Sijui kwa nini huyu imekuwa nzito zaidi. Nilikuwa nakumbuka kuna mambo tuliongea na yeye mara ya mwisho, nikamwambia nikikuja nitakupeleka studio utoe wimbo ya Injili niimbe na wewe. Sababu hawa watoto nimekuwa wakiwa wadogo namna hii. Yaani niko na ile connection ya karibu sana na wao. Yaani mimi nasikiaka ni kama mimi mwenyewe ndio niliwazaa. Sasa first baba yao amekufa, first born amekufa. Huyu msichana ndio second born aliyebaki. Anaangalia familia. Amechukuliwa. Sasa wamebaki wanne, kijana kamoja na wasichana watatu. Alafu sasa kuweka msumari kwenye moto, hawa dada zake watatu wanabaki. Kuna wawili, second last na huyo last. Yale maneno kila tunapozungumza na wao, yale wanayoniambia ndio inazidi kuniumiza zaidi. Nakumbuka kale kadogo kaliniambia, daddy, dada yake mkubwa ambaye wanamtegemea kufanyia kila kitu amelala. Anachukua simu ananiambia, daddy, nashukuru Mungu nimekuona kwa simu, afadhali ukae pale ulipo. Afadhali nianze tu kukuona vile nakuona kwa simu. Anaongea hivyo machozi na mwagika. Yaani nimekuwa na hali ngumu ambayo mtu kuelewa si rahisi. Kipawa cha imani kinakupitisha katika mapito ambayo siyo ya kawaida. Kuna vitu utakuwa unasikia unaona kama umeisha. Saa zingine ghafla unasikia tu nguvu ndani yako imesimama. Sasa wamewazika wote, mjukuu wangu na mwanangu. Huyu msichana amefariki, majina yake ndio ilikuwa majina ya nyanyangu mzaa mamangu. Sasa kuna kamoja ndio kananipenda zaidi ya wote. Kale kukiwa kuna jambo kananiambianga. Kasichana. Aka nako majina yake ni majina ya mamangu mzazi. Sijui kama ndio sababu kananipenda kuliko wote.
Yale mambo wanayoniongelesha saa zingine nakaa nasikia tu, hey, niponyoke hii nchi, nipotee tu, nikuwe niko wapi sijui ni vipi. Imekuwa wiki yote ya jana imekuwa ni hali ngumu. Kila nikikaa nikiwa peke yangu mimi naanza kufikiria vitu vingi, nafikiria maswali mengi, lakini Mungu anabaki kuwa Mungu. Sema amen. So kipawa hiki viko katika vitengo vitatu. Kwa hivyo tulianza na kipawa cha kwanza ambapo kinaitwa kipawa cha lugha. Tukatafsiri lugha, kuomba kwa lugha ni kufanya nini? Ukiangalia mahubiri yaliyopita kwa YouTube, Facebook utayaona. Tukaingia ya pili kutafsiri lugha, uliangalia ukaona kutafsiri lugha ni nini. Leo tuko katika kipawa cha unabii. Tulianza nacho wiki jana, lakini tarehe hiyo wiki ya iliyopita tarehe 8 nafikiri, sio? Leo tunamalizia na kipawa cha unabii. Katika kipawa cha unabii tuliongea, kulikuwa kuna mambo ya muhimu sana. Ya kwanza, jambo la kwanza katika kipawa cha unabii tuligundua ya kwamba ukiwa na kipawa cha unabii, sababu yake ama lengo lake, kuna mambo matatu ya msingi sana unafaa kuelewa ili Mungu akikubariki na kipawa cha unabii uwe unajua. Ya kwanza ilikuwa ni to edify the church, to build up, kujenga kanisa. Nabii anajenga kanisa. Kanisa, unajua maana ya kujenga, ina maana utakuwa umewekwa kwenye mahali ambapo ni salama, si ndio? Umejengwa. So kipawa cha unabii sababu yake ya kwanza ilikuwa ni to edify the church, to build up, strengthen the believers, kuwatia waumini moyo. Nataka unielewe kwa makini. Kipawa cha unabii lengo lake ni kutia waumini moyo. Number 2, to exhort believers, kuwafanya wachangamke, wainuke wakiwa na imani, kuwapa changamoto ya kwamba kweli Mungu yuko na sisi. Hallelujah. Number 3, to comfort, to speak encouragingly words of comfort. Ndio napata ukienda kwa makanisa ya manabii wanaongeanga tu, ninaona Bwana anakuja kukutendea, ninaona mwaka ujao unaenda kubariki. Yaani unapata wanaongeanga tu maneno ya matumaini. Tulijifunza ya kwamba nabii si mtu wa kuvunja familia, sio mtu wa kutenganisha familia. Badala yake nabii ni mtu wa kujenga familia, kuinua, kuregesha watu katika umoja. Haleluya! Maana mapenzi ya Mungu sio watu waende motoni, ni watu waende mbinguni. Na ndio maana nabii anaongea kwa niaba ya Mungu kuwapatia watu matumaini. Haleluya! Kwa hivyo kipawa cha unabii lengo lake ni hiyo, sio kutabiri mambo yatakayokuja. Oh, nimeona rais anakufa. Oh, nimeona sijui, nimeona. Ukiona nabii anaanza kutabiri, kutoa mambo ya baadaye, sio kipawa cha unabii kinachofanya hivyo, ni kipawa kingine kinaitwa word of knowledge. Sababu Roho wa Mungu, tulisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 4, ukiangalia wa 4 unaona maandiko yanasema kuna tofauti ya huduma, lakini Roho anayepeana zile huduma ni yule yule. Katika vipawa 9 ambavyo tumeona, Roho wa Mungu anaweza kukupatia vipawa 3, 4, 8, hata zote akitaka. Maana kuna mtu anamshauri, anafanya vile yeye anataka, na anajua kwa nini amepatia huyu kipawa cha uponyaji, amepatia yule kipawa cha kunena kwa lugha, yule mwingine cha kutafsiri. Anaweza kukupatia zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mtu amepewa kipawa cha unabii. Nabii si wa kutabiri mambo yatakayokuja. Ukisikia nabii anatabiri mambo yatakayokuja, sio roho ya unabii imeona, ni kipawa kinaitwa word of knowledge, neno la maarifa. Mara nyingi manabii wengi wanatumika na vipawa mbili, cha unabii alafu na cha neno la maarifa. Nafikiri wiki ijayo tutaingia kwa undani kuhusu kipawa cha word of knowledge, neno la maarifa. Maanake ukiwa na kipawa cha word of knowledge, mtu anaweza kukuangalia namna hii akajua kwenu ni wapi, mnakaribiana na nini, kwenu kumekaaje, atakutajia kila kitu cha kwenu, majina ya watu wa kwenu, biashara zile wanafanya, atakuambia kila kitu bila kukosea, na wewe utakuwa haujamwambia hata kitu kimoja. Kwa hivyo anayetabiri namna hiyo sio nabii, ni kipawa tofauti kinaitwa word of knowledge. Lakini nabii akitaka kutafsiri, atatafsiri, atatabiri, samahani, nabii akitaka kutabiri anatabiri kile kimesemwa tayari kwa neno la Mungu. Hebu tusome kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 3. Very important. First Corinthians chapter 14 verse 3. The Bible says, bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Haleluya. Kuhutubu maana yake ni kuprofesai, kutoa unabii. Nabii kazi yake ni kujenga watu. Niko na rafiki yangu mwingine ni nabii hapa Mshomoroni, anaitwa Leonard. Is a good friend of mine. Ukiangalia mahubiri yake, ye mara nyingi anatia tu watu moyo. Ninaona kesho hakutakuwa vile kulivyo, ninaona Bwana anatenda, ninaona, ninaona, ninaona. Sababu Mungu amembariki na kipawa cha unabii na akaweka word of knowledge ndani yake. Anaweza kukuangalia na akakutabiria kitu na akakwambia kuna 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo roho ya unabii makusudi yake na lengo lake ni kutia watu moyo, sio kubomoa ndoa za watu, sio kubomoa kazi za watu, sio kugonganisha majirani, sio kuweka chuchuchuchu kwa jamaa na jamii. Roho wa unabii anainua watu, anawajenga, anawatia moyo, anawafanya wanakuwa na matumaini ya kumpenda Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuhutubu ni neno la Kiswahili. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema to prophesy. He who prophesies edifies the church. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo roho ya unabii sio roho ya kubomoa. Na manabii wengi wamepewa karama ya neno la maarifa. Nataka ushike hapo vizuri sana. Neno la maarifa ndio tutasoma wiki ijayo. Leo mimi namalizia na unabii. Niliahidi ya kwamba leo tutaangalia unabii kwa maandiko kwa undani. Kwa hivyo tuliangalia haya mambo matatu ya kwanza katika unabii. The purpose of prophecy is to edify, to build up, strengthen the believer. Number two, to exhort, to stir up the believers, confront and challenge them. Number three, to speak encouragingly words of comfort. Ati oh, mnanena tu maneno ya kuweka watu kwa comfort. Yes! God is the God of comfort. He must comfort you. So ukisikia mhubiri ambaye ni nabii anakuongelesha maneno ya kukutia moyo, sio makosa, ndio kipawa chake. Hallelujah. Now there is another 3 point we saw concerning prophecy. Number one is that three misunderstanding about prophecy. Kuna mambo matatu inafanya watu wasielewe kuhusu unabii. Number one, it should not be confused with preaching. Unabii haufai kulinganishwa na mahubiri. Mhubiri ni mtu ambaye amechukua Biblia akakaa chini na kitabu chake na kalamu, anasoma alafu anaanza kutafakari, anamlilia Mungu, anamwambia Baba, ilipoandikwa hivi ulikuwa unatakaje, iliendaje? Roho wa Mungu anaanza kumpa ufunuo zaidi. Saa zingine anasoma pia vitabu vya wahubiri wengine ambaye wanahubiri injili ya kweli. So kuhubiri sio kutoa unabii. Haleluya. Ambia mwenzako, kuhubiri sio kutoa unabii. Nataka uongeleshe mtu. Mwambie kuhubiri sio kutoa unabii.
Bali kuhubiri unanena neno la Mungu jinsi lilivyo katika Biblia, na ukitafsiri vibaya ndio unapata watu wanaishi maisha tofauti na wokovu, sababu aliyewahubiria hakuwafundisha neno inavyostahili. Haleluya. Kwa hivyo kuhubiri sio kutoa unabii. Number 2, the gift of prophecy is not for foretelling the future. Kwa hivyo tumesoma Wakorinto wa kwanza 13, 14 mstari wa 3. 1 Corinthians chapter 14 verse 3. A prophet is not about to predict the future. When you see a prophet predicting the future, that means there is another gift which is called word of knowledge working together with the spirit of prophecy. Because sababu roho wa maarifa ambaye tunamuita na Kiingereza word of knowledge, yeye ndio anaona, yeye ndio anajua kule umetoka, atakwambia vile umeketi pale, anaweza kukwambia uko na ugonjwa fulani, nasema leo Bwana akuponye. Unashtukia tu mtu anaamka anaanza kulia, maana mtumishi amemwambia ukweli ya kwamba uko na ugonjwa fulani. Kwa mfano, Yesu alipokuwa kisimani, ule mwanamke alikuwa anachota maji, akamwambia nipe maji. Mwanamke akasema, tuna uhusiano gani sisi na nyinyi? Yesu akaanza kumwambia, mimi najua wewe ni nani na uko na wanaume wanne, hata ule uko naye saa hii si wa kwako. Akaanza kumwelezea maneno yake. That was not prophecy, that was the gift of word of knowledge. Hivyo ndio karama ya neno la maarifa inafanya. Niliwaambia last Sunday there is another spiritual daughter of mine anapendaka kuniambia, "Daddy, wewe unasemanga si nabii, saa zingine unaniambianga vitu." Yes, nafikiri nishawahi kutamka pia hapa, mimi si nabii, lakini ninaweza kuona kitu kuhusu maisha yako, na hiyo hainifanyi kuwa nabii because ninaelewa tofauti ya nabii na neno la maarifa. Neno la maarifa ndio linaweza kuona mambo yatakayotokea baadaye. Sasa Mungu akibariki mtu na roho ya unabii anawekanga pia hiyo akitaka. Wengine ni manabii lakini hawaoni. Na hiyo sio makosa, maana kipawa cha unabii sio kuona. Nabii akiongea anaongea sawa sawa na neno la Mungu. Hata yule anayeona maneno itakayotokea ambaye iko na kipawa cha word of knowledge, yale yote atakayoyasema yatakuwa lazima yalinganishwe. Huku mbele tutajifunza jinsi ya kupima unabii. Tatumia neno unabii ndio muelewe, lakini ni neno la maarifa. Kwa mfano, siwezi kuja hapa nitabiri niseme kama nini, nitabiri tu kitu ambacho kinaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Chochote nitakachokutolea kama unabii lazima kilinganishwe na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Lazima kiende sambamba. Uko na mtoto na huyo mtoto hakuheshimu, hakusikizi, hakutii. Sasa na mimi najua we ni mchawi, na mtoto anafanya nini? Anajua. Alafu mimi naambia mtoto usimsikize mamako, ni mchawi, na usiende kwenu, usimpatie pesa sababu ni mchawi, atakuroga. Hiyo sio roho ya Mungu. Hata kama mzazi wako ni mchawi, unafaa kumheshimu, unafaa kumtii, unafaa kumsaidia, unafaa kumshika mkono, maana yeye ndo alikuleta duniani. Mtoto ni jukumu lake kusaidia mzazi. Mtu asikudanganya ati mtoto hafai kusaidia mzazi, ati si lazima mtoto asaidie mzazi. Hiyo ni roho ya kuzimu inayoongea. Usiposaidia mzazi wako, nani atamsaidia? Unielewe sasa. Wewe usiposaidia waliokuleta duniani, nani atawasaidia? Wazazi wako waliokuleta duniani wanateseka, wanalala nje, wanalala njaa, wanafukuzwa, wanatukanwa, na wewe uko na maestate ati si lazima mtoto asaidie wazazi. Hiyo ni roho na sauti ya kuzimu. Usiposaidia mwanzo, kabla Hujafikiria sana juu ya kanisa, fikiria pia sana juu ya wazazi. Labda uwe hauna uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ni mtoto, wazazi wako wanateseka, lakini hauna uwezo. Unatamani upate uwasaidie. Na ukipata huwa unasaidia, si ati hausaidii, lakini ni uwezo au hiyo ni tofauti. Lakini wewe ukitaka Mungu akukumbuke vizuri, anza na wazazi wako. Na usiegemee upande mmoja. Sana sana wamama nyinyi mko na tabia ya kugawanya watoto na baba zao. Na hiyo ni ukweli, sio siri. Mko na hiyo roho. Omba Mungu akusaidie. Usiwahi gawanya watoto na baba yao, hata kama kutakuwa na nini. Don't pretend to be the perfect one na baba ni mbaya. No. You are a family. Leta watoto waambie baba yenu ndio kila kitu. Bwana asifiwe. Utakuja kujua umuhimu wa huyo baba siku ile atakufa, na huyo mama siku ile atakufa, ndio utakuja kujua. Utaona wenzako wako na wazazi wao wanacheka vizuri, wazazi wao wanawasaidia na mashauri hapa na pale. Unasema angalau wangu pia angekuwa ha. Saa hii yuko hai, mwabudu, mtendee mema, wacha asikie raha ya kukuleta duniani. Bwana Yesu asifiwe. Wazungu wana mila zao na desturi zao. Mtoto akishafika miaka 18 anatoka anaenda kuanza maisha yake, na akitoka anatokanga akiwa na pesa kwa benki, sababu akiwa mtoto serikali yao inawawekea. Sisi sio wazungu, sisi ni wale wale, sisi ni wale wa kule. Mimi nimetoka mtoto wa kike, huwezi kwenda kuishi peke yako, hata kama umepata kazi ya namna gani, labda hiyo kampuni ikutume Nairobi na kwenu ni Mombasa, hapo ndio unaenda kutafuta nyumba. Lakini kama unapata kazi within Mombasa, utakaa kwenu na wazazi. Unaamka unaenda kazi, unarudi, ukitaka kwenda out unaenda na wazazi wanajua msichana wetu ameenda out, na wanajua ameenda out na nani. Hakuna dhambi. Ati mtoto wa kike sasa amekuwa mtu mzima na ama labda kijana, lakini sio mtoto wa kike. We are Africans, na kwa wokovu ina make sense. Ndio maana leo baadhi yenu mliolewa na wanaume mliokotana hapa town, na mwanaume hana haja na kwenda kwenu. Sababu alikupata wapi? Alikupata kwenu ama alikupata mjini? Ah, simuongee, mbona mnakuwa mabubu sahi? Alikupata wapi? Kwa wazazi ama hebu nikupatie mfano. Msichana ambaye anakaa kwa wazazi, kijana anakupenda, anakuja kwenu kwa wazazi, anasema mimi namtaka mtoto wenu, niko tayari kumchukua na sina uwezo, lakini tumependana, mturuhusu twende, Mungu akitubariki tutakuja. Utamwachilia ama utamwachilia? Si utamwachilia? Na unasema Mungu akawatendeme, na unafurahi na unaambia wenzako mwanangu anaenda, njooni tumsindikize. Wengi wenu mmeolewa hapa town, hata kwenu kijana bwanako hajui kwenu ni wapi, hajawahi kanyaga. Ataogopa nani? Ataheshimu nani ambaye hajawahi kumuona? Alikupata peke yako, unajilipianga nyumba, unajivalisha, unajilisha. Sasa mwanaume akija anapiga mahesabu, sasa huyu kama analalaga nyumba hii, mi mwenyewe nalala ya Kiswahili ya 2000 na yeye analala kwa nyumba 2 bedroom self contained, huyu nitamumaintain kweli? Tayari mwanaume anaanza kuwa na ushaka. Ni urongo ama ni ukweli? Mwanaume anakupata kwa 2 bedroom self contained, uko na kila kitu ndani na una bwana na unafanyanga kazi na pesa zako. Olivier, we mwenyewe room yako ni ya 3000 na uko na madeni maarrears ya landlord haujalipa. Alafu huyu demu ndio huyu yuko na gari yake, hako na nyumba analipanga 40K per month. Baba, utamuoa huyo? Mbona unaogopa? Si ni mrembo? Size 8. Kwa nini? Una wasiwasi, si ndio? Sababu haujui. Ni sawa anafanya kazi, mimi najua mahali anafanya kazi, lakini sasa huyu ataniheshimu kweli? Saluni ile anaendanga, we kinyozi yako ni ya 70 bob, 60 bob, 40 bob. Saa zingine kama una kitu wanakunyoa na mabato mabato. Yesu ni Bwana.
Lakini hii msichana anaendaga saluni ya 4,500 na hiyo ni retouch peke yake. Ile wigi anaweka ni ile wanaita human ya 40,000. Na anakuambia baby I love you. Hata kama atakuramba miguu, ndani ya moyo nasikia kuna kitu kanakuambia lakini huyu nitamkemea saa ngapi? Ukijaribu kubweka kama mwanaume anakuambia kusanya zako, kanyaga. Hiyo ndio kitu inakukujia. Na wacha nikwambie, wanawake wengi walio na pesa ni kidogo sana wana survive kwa ndoa. Chunguza, utaniambia pastor aliniambia ukweli. Wanawake wengi wanao survive kwa ndoa na wana pesa zao ni kidogo sana. Sababu anaonanga ni pesa ndio ilikuleta, sio mapenzi ilikuleta. Mwanaume wa watu alikupenda, si pesa tu. Aliona unampendeza. Lakini wewe unaona ni hawezi mwanamke asiyeongozwa si mwanamke wa ndoa. Manake mwanaume ndio aliumbwa kuongoza, sio kuongozwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa unabii hafai kukutenganisha na familia yako. Hafai. Roho wa unabii, hata kama kuna uchawi, hata kuambia uwachukie, utakaa na wao na utacheka na wao, lakini Mungu anakulinda. Sema amen. Maana aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo roho wa unabii sio tu wa kuongea mambo yatakayotokea. Ukiona nabii anatabiri, jua kuna kipawa cha unabii. Jambo la tatu tulijifunza, the gift of prophecy is not for personal guidance. Kuna watu akiwa na roho ya unabii, kila kitu kwake ni unabii. Akitaka kulala, roho wa Mungu amesema. Kama mwanzo ni nabii wa kike, mume wake akimgusa, ri ri baba shandara kaba baba, roho ameshuka. We, huyo roho kitandani afanyangi kazi, wacha ujinga. Huwezi kujiongoza maisha yako na roho ya unabii. Tukiwa nyumbani sisi ni wanaume na ni wanawake, tuna react kama mabwana na mabii. Haijalishi vile roho ya Mungu anakutumia. Ukiwa nyumbani we ni mtu sasa wa kawaida, ni baba ni mama. Haleluya. So mtu akitaka kushauriwa mambo ya kawaida, neno la Mungu linatosha kukushauri vile utakaa na watu wako, na sio unabii. Imagine tumefika mahali mpaka mtu akitaka kuolewa, mwanaume amemtongoza, huyo mbio kwa nabii. Nabii, kuna mwanaume ananitongoza, Bwana amesemaje? Sasa nabii ndio anaanza ri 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 ba ba ba. Ana kazi? Ana kazi, lakini ananipenda. Che, che, che. Bwana anasema tulia. Tulia kwanza. Bwana anasema tulia kwanza. Kisa na maana ule mwanaume hana mbele wala nyuma. Yaani nabii anaanza kuamulia watu vile wataolewa na nani na wataoa nani na hawataoa nani. Hiyo sio kazi ya roho wa unabii. Maandiko yamesema wazi, unaolewa na mtu aliyeokoka kama wewe, si mambo na unabii. It is written. Hakuna uhusiano wa nuru na giza. Hatuwezi olewa na Waislamu na yaani yeyote ambaye hajaokoka huwezi olewa na yeye, hata kama nakupenda kama nini, hufai kuolewa na yeye kama hajaokoka. Na si kila mtu ambaye ameokoka lazima akuoe. Pia hapo na hapo pia Mungu atakupatia wa kwako. Labda yule atakuoa hayuko kwenye hii kanisa, yuko kanisa ile ingine kule na ameokoka, lakini kanisa ingine, si hapa kwenu. Nabii analazimisha watu, mkitaka kuolewa muolewe tu humu humu, mkitaka kuoa oeni tu humu humu. Hata wewe umeoana na mwanaume wala anataka kukuoa yuko kanisa ingine na ameokoka, Yesu ni Bwana, amen. Na wewe uko hapa, ati sababu wewe ni wa hapa lazima ule mwanaume aamie hii kanisa. Ai. Na mara nyingi ukiona hivyo, huyu mwanamke ni mwenye nabii hataki zimuondokee, anataka zikae hapa hapa. Ama ule mwanaume anataka kumuoa mwanaume iko na huyu dada hana pesa na amepata mwanaume ameokoka, asema lazima ajoin hii kanisa. Bwana ameniambia hiyo madhabahu yake sio mzuri, ukuje naye tuombe. Baby, nabii aliniambia. Na ule mwanaume na yeye kuna siku walikosana na kiongozi wa ibada, anasema ni ukweli.
Anakuja. Hivyo anaanza kutolewa hiyo kanisa akiletwa hii kanisa. Mnaweza oana kila mtu akabaki kwa kanisa yake, ama wewe ukafuata mume wako, si mume wako akufuate. Na kama yeye atakufuata, wacha Mungu mwenyewe amesema akufuate. Lakini sio lazima ibadilishwe. Wewe unaweza enda tu na Yesu ni Bwana, sema amen. Tunapozaa watoto wa kike, hao tutakaa na wao? Hatukai na wao. Mimi huyu wangu ameolewa, nikimtaka nyumbani lazima aombe ruhusa. Akinyimwa potelea mbali, imetoka. Na ni wako mwenyewe, lakini huwezi kumlazimisha sababu ameolewa. Amekuwa chini ya mamlaka. Ukiona mzazi wako atambui mamlaka ya mume wako, jua huyo mzazi alipotea kitambo, ni shetani. Ati unaitwa kwenu, bwanako anasema ngoja kwa mimi naenda, mimi nimeitwa na mama. Kashetani kama mama yake. Bwanako ndio atatoa sauti, utaenda ama utaenda. Bwana asifiwe. Unamsikiza bwanako. Unaweza kuita mtoto kama hajaolewa ni sawa, kama ameolewa si wako tena, amekuwa wa mwingine, yuko chini ya mamlaka. Ndio maana alienda huko. Ameenda kuongeza familia ingine, sio hii yenu. Hii yenu inapungua, kule ndio inaongezeka. Chochote mnachokitaka kwa msichana wenu mtaomba ruhusa. Ongea na bwanako, tunakuhitaji nyumbani. Baby, nyumbani wananihitaji, kuna mazungumzo kesho kutwa. Kuna tofauti ya kuomba ruhusa na kuaga. Yaani wewe unaitwa kwenu, unashajipanga siku ile ya kutoka, leo usiku ndio naambia mume wako, kesho mimi nenda nyumbani nimeitwa. Hiyo sio ruhusa, hiyo ni kuaga. Na kawaida unafaa kuomba ruhusa kabla hujajibu nitakuja ama sitakuja, waambie wacha nitaongea na baba watoto. Lakini we kama unajiamulianga mwenyewe, basi hiyo hakuna ndoa. Hakuna ndoa. Mtoto wa kike akiitwa kwao, kukitakikana jambo, anaomba ruhusa siku tatu mbili kabla, kuna jambo fulani fulani, niende ama nisiende. Si unaaga, mimi hawezi kunizuia, basi hiyo sio bibi. Wewe uko na mwanaume mwenzako kwa nyumba, ni vile tu suruali anavaa ya kike, lakini huyo ni jamaa kama wewe. So nabii yeyote aliye nabii hawezi kutenganisha watu kwa sababu ati roho wa Mungu amemwambia. Hiyo sio roho wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. The gift of prophecy is not for personal guidance. Leo tulisema tutaangalia scriptural teachings on the gift of prophecy. Nataka nikimbie haraka sana. Maandiko yanayozungumzia juu ya kipawa cha unabii. Number one, prophecy is for speaking supernaturally to men. Na ndio tulianza kuisoma. Kipawa cha unabii, unanena kupitia mwongozo wa kiungu. Unanena maneno ya kiungu kwa watu. Hallelujah. It conveys the mind of the Lord to the church. The prophet is speaking on behalf of God. Mungu ni Mungu wa kutia watu moyo. Hata kama kuna njia, Mungu anakuambia kuna njia mwanangu, songa mbele. Hallelujah. That is why Moses was a prophet. Wanatoka Misri, wamefika pale kwa bahari, wakiangalia mbele hakuna njia, maji imetapakaa, lakini Bwana anamwambia songa mbele. Hakuna njia, nasema songa mbele. Huyo ndio nabii. Haiwezekani anakuambia nenda pale, mimi nakwambia. Baba kimeumana, namwambia wale wa Misri unawaona leo hautawaona tena. Huyo ndio nabii. Anaongea mawazo ya Mungu kwa watu. Hallelujah. Number 2, prophecy requires no interpretation. Unabii hauhitaji Kutafsiriwa kama vile kipawa cha kunena kwa lugha, rakabayanderebo sekete. Hiyo sio unabii, hiyo ni mtu anaomba kwa lugha. Unabii unakuja kwa lugha ya kawaida. Unaweza kuja unabii kwenye lugha ya Kigiriama sababu wewe ni Mgiriama. Inaweza kuja kwa Kikamba sababu wewe ni Mkamba. Inaweza kuja sababu Roho wa Mungu anaangalia mwenye ujumbe ni kabila gani. Haleluya. Ati unabii umekuja kwa lugha isiyoeleweka, lazima utafsiriwe. Hapana, lugha rakabayando rekentele, kuna kipawa cha kutafsiri hiyo, lakini unabii unakuja kwa lugha ya kueleweka, alafu unakuja kukujenga, unakuja kukutia moyo. Wanaambiwa songeni mbele, mwende mbele, wale wanaowapiga vita hamtawaona tena. That is a prophecy. Hallelujah. Nabii asikukoroge na maneno yasiyoeleweka. Ri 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 sha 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 kalababa. Rabia, nabii anaanza kuomba kwa lugha, anatoa unabii kwa lugha. Hapana, huyo ni mtumishi aliyechanganikiwa, asiyojielewa yeye ni nani na anafanya nini. Hata polisi wanajielewa. Polisi mahali anawekwa anafanya kazi pa. Polisi akipelekwa akalinde benki. Listen to me. When a police officer is appointed to guard the bank, ukipita pale nje ya benki, polisi ameketi hapo na bunduki, atakuitisha kitambulisho wakati unapita kwa barabara? Hapana. Uwe we ni Mtanzania, uwe Mburundi, uwe Mjerumani, ye kazi yake ni kulinda sio kuangalia wale wanapita ni kabila gani. Kuna kazi ya polisi mwingine kutafuta wageni mjini. Yeye anatembeanga na kuita wewe kitambulisho yako. Hiyo ndio kazi yake. Ule wa benki ye anaangalia waizi wasivunje ndio kazi yake. Kuna polisi mwingine yuko barabara, kazi yake ni magari. We ukiwa ndani ya lile gari na ni jambazi, hana haja na wewe. Halo? Jambazi akipanda matatu, gari ya raia wa kawaida na bunduki ameficha huku, ule traffic ana haja na wale wako ndani, ye ana haja na gari kama ina vibali ama haina vibali. So nabii kazi yake lazima akuongeleshe kwa lugha inayoeleweka, na akiwa amepewa kipawa cha neno la maarifa atakwambia kwenu kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, na Bwana amesema fanya hivi na vile na hivi na hivi. Bado ataisema kwa lugha ya kueleweka. So unabii hauhitaji kutafsiriwa. Bwana Yesu alikwe. Hallelujah. Number 3, prophecy convinces the unlearned. Unabii unashawishi wale wasioamini ama kuelewa kinachoendelea katika ibada. Mpaka wenyewe wanajua kweli hapa kuna Mungu. Unaisoma 1 Corinthians chapter 14 verse 15 and 16. Through the operation of the gift of prophecy, the unbeliever will, number 1, be convinced of all, be judged of all. The secret of his heart will be made manifest. Fall before God in humility. Acknowledge that God is truly amongst you and worship God. Hallelujah. Hallelujah. Number 4, prophecy functions so that believers may learn. Unabii unatendeka ili pia waumini waweze kujifunza. Wakorinto wa kwanza, 1 Corinthians chapter 14 verse 31. Listen to this, verse 31. Kwa maana ninyi nyote mwaweza kutubu mmoja mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe. Nabii mnaweza kuwa hata watatu kanisani na mkatoa unabii, lakini mmoja baada ya mwingine. Si huyu anatabiri Bwana amesema, mwingine ashairi kule Bwana amesema, confusion. Roho wa unabii hawezi kuvuruga ibada.
Lakini anaweza badilisha mwelekeo. Haleluya. Anaweza badilisha nini? Mwelekeo. Anabadilishaje? Sasa hii mimi nafunza juu ya vipawa. So Roho wa Mungu akiinua yeyote kati yenu anze kutoa unabii, atatoa unabii ulio kinyume na haya mafundisho. Maana mafundisho haya ni ya ule Mungu ambaye amekupa kipawa cha unabii. Haleluya. Haleluya. Number 5. Everyone should desire and covet this gift. Kila mtu lazima atamani kipawa cha unabii. Tamani na utaona Mungu atakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Na usitamani tu unabii peke yake, mwambie akupe pia karama ya neno la maarifa, which we call a word of knowledge. Maana karama ya neno la maarifa hiyo ndio inaonanga yale haionekani na macho ya kawaida. Unaangaliwa alafu unaambiwa ile ugonjwa uko nayo, Bwana amesema kakunywe maji glass 3 na utapona. Na ukienda kunywa glass 3 umepona, imeisha. Sio kila mtu aanze kunywa glass 3. Wengine ugonjwa wao si wa kukunywa maji, ni waache dhambi ndio wapone. Haleluya. Sasa mi Bwana ameniambia niombee maji. Sasa hii maji imekuwa ndio mtindo. Janet anasema ni maji, Phoebe anasema maji, sijui nani ni maji. Na magonjwa yenu ni tofauti. Hata mbinguni kuna wengine matatizo yao imetokana na dhambi wanayoifanya. Kwa hivyo ili wapone hawahitaji ile maji nimeombea, wanahitaji kuacha dhambi. Hey! Ambia mwenzako amuka. Listen. Huyu mama ni mgonjwa na huyu naye ni mgonjwa na wote wana kansa. Shetani ashindwe. Lakini kansa ya huyu imetokana na dhambi anayoifanya, Mungu akaachilia, shetani akambandika kansa. Lakini kansa ya huyu haitokani na dhambi, ni amevamiwa tu na mapepo wakampatia kansa. So kama Mungu anasema niombee maji nipee watu, si hawa, huyu akikunywa maji anaweza kufunguliwa sababu yeye alivamiwa na mapepo, hakufanya dhambi. Lakini huyu atatumia hiyo hiyo maji na asipone. Ndio maana yale makanisa wanauzia watu maji na vitambaa. Kuna wale vitambaa na maji zilifanya kazi na wengine hazikufanya kazi. Hiyo ndio sababu. Sababu matatizo ni tofauti. Kuna matatizo inatokana na utukutu wako wa kiroho. Utaki kutulia kwa Bwana, kiguna njia. Kanisani unaendango ukitaka. Unamtumikia Mungu ukijisikia. Yaani wewe, kuna mwingine kazi yake ni kubomoa nyumba za wengine. Sasa Mungu ameachilia, shetani amekuja nge kakubandika pressure. Hata tukiombea hii maji hautapona. Ndio maana wengi walienda kuchukua vitambaa sijui wapi, wakachukua misumari wakagongelea, na bado mambo yanazidi kuharibika. Sababu matatizo yao sio vitambaa na maji itamaliza, ni wao wachukue hatua mbadala ya kuangalia maisha yao katika hali ya uhusiano wao wa kibinafsi na Mungu. Haleluya. Haleluya. Mnaweza kuwa na shida inayofanana, lakini chanzo mara yote, mara yote, mara yote chanzo hakitafanana. Ndio maana zote zinaitwa ndoa na zingine sio ndoa, ni jela. Oh, zote zinaitwa ndoa na zote zimefungishwa kwa madhabahu, na zingine hazitaendelea hata kama zilifungishwa kwa madhabahu. Ndio maana tuko kanisani wengi, lakini si wote watakaomuona Bwana. Wengi wanasema Bwana, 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 lakini si wote watakaomuona Bwana. Kwa nini? Kila mtu ana roho ndani yake inayofanya kazi. Unaweza kuwa na watoto 5 kwa boma, lakini wote si wako. Mwingine unamlelea jirani na haujui. Yeah. Watoto wangapi? Na wawili ni wa majirani za, na wewe unawalea kama wako. Na wewe unajuanga ni wa kumbe jirani alikusaidia. Na wewe unawalea tu. Na ni wako. Ni wako. Hawatawahi kwenda kwa ule jirani, maanake wako kwa, na wewe unajua ni wako. So ni wako.
Lakini Mungu anajua hao wengine si wa tulisaidika. Unaweza kuwa na kazi lakini ile kazi si yako. Kuna mtu anakuja kuchukua hiyo kazi. Unaweza kuwa na ndoa lakini kuna mwingine atakuja kuichukua, si yako. Wakati Mungu anakwambia nimekupatia kazi, ukienda kwa ile kazi utapata ile position, kuna mtu. Wakati Mungu alipatia wana wa Israeli Kanaani, ilikuwa haina watu. Ndio maana lazima muendelee kuomba. Mkisikia kuna maombi jitolee. Chochote kile Mungu anakuahidi ujue hakiko tupu, kiko na watu. Waisraeli walipambana na taifa ngapi? 7. Ile nchi wanakaa haikukuwa yao, ilikuwa na wenyewe. Na ndio napata vita vitaendelea mpaka dakika ya mwisho. Kuna wale waliondolewa bado hawakutosheka. Lakini Mungu alisema Israeli ndio watachukua, nyinyi tokeni. Anamwambia Musa, Ibrahimu, mahali umesimama nimepea kwako, lakini kizazi chako cha nne ndio watakao kuja hapa. Anaambia Musa, nenda Kanaani ndio ile, panda kwa mlima uangalie. Akapanda akaangalia. Mungu akamwambia unaiona lakini wewe hautaingia. Unaiona ndio, lakini wewe hautafanya nini? Waisraeli waliingia lakini yeye hakuingia. So Mungu anapotoa unabii ya kwamba ninaona kuna kazi mbele yako, usifikirie ile kazi haina mtu ati nakungojea wewe. Lazima upambane. Nasema lazima upambane, hata kama ni kugumu namna gani. Simama imara, sema Bwana, sitachoka. Kama uko kwa ndoa, hebu pambana. Usipopambana inaporomoka. Kama uko kwenye kazi, pambana. Usipopambana inaporomoka. Hata mimi napambana, sichoki. Nitapambana maana Bwana ameniita. Wale mimi nataka wafunguliwe wakuje hapa, wamefungwa mahali na mapepo na maroho. Lazima niombe nifunge ili wafunguliwe waje. Ndio maana Yesu akasema huwezi chukua vitu vya nyumba ya mwenyewe bila kwanza kumfunga mwenye nyumba. Usipomfunga hautachukua kitu chake. Hata we mwizi akiingia kwako, asipokulemea atachukua TV yako. Lazima kwanza akuje na kitu cha kukufanya utasalimu amri. Akwambie kaa chini. Ukiangalia hivi ni chuma, unakaa chini. TV inachukuliwa ukiangalia. Kama ni mke wako anabakwa, ukiangalia umewekelewa chuma. Fanya tu ng'e. Unatulia, unalia pale kama mtoto, unaangalia. Watoto wako wanabakwa ukiangalia, sababu wamekuleme. Na ukisema basi mniue, wanakuua, hawakuachi. Maana yake hawakuja kucheka. Shetani anapokuja kwako haji kucheka cheka vile wewe unatoa toa meno hapa. Shetani akija anamaanisha business. Kama anataka kusambaratisha atasambaratisha. Kama anataka kubomoa anabomoa. Hallelujah. Kila mtu atamani kupata karama ya unabii. Number 6, the person operating the gift is responsible for its use and or abuse. Yeyote aliye na kipawa cha unabii atangaliwa na atafuatiliwa. Ukitoa unabii, lazima tuchunguze unabii unaotoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wamama wawili miaka kadhaa walikuja wakakaa pale kwa ile dirisha ya mwisho ile. Kuna mwanangu mmoja alikuwa pasta wangu hapa. Siku ile yeye ndio alikuwa anaongoza ibada. Kumbe amekuja na wamama wawili wanajifanya manabii. Mimi nilikuwa nimeketi hapa, wale wamama wameketi kule wawili. Wakati yeye anaongoza ibada akaanza, wale mama wakalipuka pale, wakaanza Mungu amesema wewe ni mtumishi wa Mungu, Mungu anaenda kukutumia, hata ndio maana kunapigwa vita hapa kanisani. Sasa viongozi wengine hapa wakakaa wakaangalia wakasema, Nani anapiga huyu pastor vita na hapa tunakaanga tuna amani? Unabii ukawaka moto, ukawaka moto. Mimi nimetulia tu. Mwenzake akapokea, walikuwa wawili, mwingine akaanza, hey, mama mchungaji, omba sana, uko na ugonjwa wa tumbo. Na ule alikuwa na ugonjwa wa tumbo, lakini na yeye sababu alikuwa aelewe, akaanguka hapa ati anaanza kulia ati Mungu amenena. Kidogo kidogo niliona pasta wangu mwingine alikuwa hapa akainuka. Alikuja akamshika huyu pasta, akatoka naye nje, akamrusha huko nje. Kidogo kidogo wale wamama pia wakafuatwa, wakashikwa, wakabebwa, wakatupwa nje. Wote watatu wakafukuzwa ndani ya ibada. Nikasikia Roho wa Mungu akiniambia hapa, tulia, tulia, wacha, tulia, usiingililie. Mnakumbuka? Ulikuweko? Ai. Fibi, ulikuweko? Niliongea kitu. Nilikuwa nimeketi pale nimetulia tu. Huyu alikuwa hapa akatolewa akatupwa nje. Wale wawili walikuwa kule wakabebwa wakatupwa nje. Mimi nimetulia tu tuli. Nikapewa nafasi nikasimama nikakuja. Nikahubiri na ibada ikaisha na kila mtu akaenda. Na nikaachana na sikuongea kitu. Tuesday ndio nikapigia yule pastor aliyetolewa simu akuje hapa tuongee. Na nikamwambia akuje na mke wake, maana mke wake siku ile alikuwa hayuko. Sababu ni vitu vilikuwa vimepangwa ambapo ni vya urongo, si vya kweli, lakini haipendezi iwe namna hiyo. Kwa nini Roho wa Mungu aliniambia nisi intervene, ninyamaze? Sababu Mungu hakutaka confusion zaidi. Maana mimi sikuelewa ni kina nani hawa, lakini ni watu nilikuwa nawajua. Na kule wametoka kanisa yao wana vituko vya ajabu huko, na wao wanavuruganga watu, manake wao ndio wanaona. So aliye na kipawa cha unabii, unapotoa unabii lazima unabii wako upimwe, uonekane kama ni Mungu kweli ama ni kitumbo chako kinakusukuma kuongea. Ukisoma mstari wa 32 wa Korinto wa kwanza, 1 Corinthians 14:32, na roho za manabii uwatii manabii. So ukiwa na roho wa unabii atakuwa anatii manabii wengine. Hawezi kuja mahali akaleta vurugu akaanza kuvuruga ibada ya watu ati wewe ni nabii. Walianza kuvuruga ibada hapa. Kijana yangu na yeye alikuwa hapa anaitwa Pastor Tom, alikuwa ameamuka kiroho, akawabeba juu kwa juu, akarusha wote nje. Akaanza na yule alikuwa anaongoza hapa, tupo huko nje. Biblia ikachukuliwa akarushiwa huko nje. Fuata mama zake wawili aliyewaleta waje wamuinue, tupa wote wawili nje. Number 7, because those who prophesy can make mistakes. Prophecy must be judged. Unabii lazima uhukumiwe, upimwe, tuone kama ni unabii wa kweli. Ninaona mwaka ujao utamaliziko, nenda kununua gari, alafu nikuone bado kwa matatu. Huyu nabii tampiga mawe. Nabii akitabiri lazima itokee, isipotokea huyo sio nabii, ni mkora. Kuna mwingine hapa na mandevu mnasemaga sijui ni nabii, ati oh, mwisho wa dunia imefika. Tukakaa akapeana mpaka tarehe ilifika na leo bado tunaendelea. Huyo si nabii. Wacha tusome maandiko kidogo ndio mtanielewa, maana naona kama hapa mnapitiliwa. Angalia Wakorinto wa kwanza, first chapter 14 bado 29. Tuanzie hapa kwa 29. Na manabii wanene wawili au watatu na wengine wapambanue. Kupambanua ni kufanya nini? So prophet, manabii wanaweza kunena wawili ama watatu kwa ibada, mmoja baada ya mwingine, lakini wengine waanze kuangalia huu nabii. Okay, niwapatie mfano ya kupambanua hapa ndio mtanielewa, si ndio? Haya, mimi hapa si nimeoa, si ndio? Si niko na mke na watoto. Alafu roho ya unabii anishukie. Niangalie nani hapa yuko single? Kati yenu hapa nani yuko single? Teacher Bella, si ndio? Nabii ainuke pale aseme, Bwana anasema Teacher Bella anaenda kuolewa na mchungaji Eugene. Ah! Huyu ni unabii wa wapi huyu kama si kishetani?
Unatolea unabii mtu ambaye yuko kwa ndoa ati anaenda kuoa mwingine. Mnanielewa sasa? So mtu akikutolea unabii, wacha kubebwa na mbwembwe. Tafakari, uangalie, usiogope. Hebu jiulize, na huyo anasema mimi nitaolewa na huyo, na huyo si yako na Bwana. Mnanielewa point yangu? So maana ya kupambanua, nani yako na Biblia ya Kiingereza? Zangu hapa ni za Kiswahili. Hebu niangalilie yako ya Kiingereza inasemaje? 1 Corinthians 14:29. 14:20. Tufanye haraka haraka, muda wangu umeisha. Na manabii wanene wawili wawili au watatu, na wengine wapambanue. Nani amepata English Bible? Paula umepata? Bring it here faster. Let's see this one. Manabii wanene wawili wawili na wengine wapambanue. Listen to this. You are reading 31. 2 or 3 prophets should speak and the others should wage. Wage. Wapime, ndio kupambanua, kupima ule unabii kuona kama ni wa kweli. Mnanielewa hapo? So nabii ndio huduma ambayo iko na shida kubwa. Ukiwa nabii utachunguzwa na unabii wako. To wage, Kiingereza hii inasema to wage, kupima ule unabii ili uonekane ni wa Mungu kweli ama huyu pastor ni tumbo yake na msukuma kuongea. Bwana amesema kila mwenye 2000 akuje hapa mbele. Nataka watu 10 wa 2000 wakuje hapa mbele. Huyo ni unabii ama si unabii? Hebu mwache unafiki. Bwana amesema nataka watu 10 peke yake wenye 2500 wakuje hapa mbele, maana nataka kwenda kufanya jambo lisilo la kawaida. Watu ngapi? Watu ngapi? Wenye ngapi ngapi? 2500, watu 10. Mkakuja watu 6. Mkija chini ya watu 10, hiyo sio Mungu anaongea, ni tumbo ya huyo mtumishi. Maana Roho Mungu akisema nataka watu 10 wenye 2500 kila mmoja, watakuja watu ngapi? Hakutakuwa wa 11. Mkiona kuna mwingine wa 11, hata we mwenyewe akili yako haikwambii kwamba kwa hii hesabu mimi siko. Wake up. Nataka nikuulize, akili yako haikuonyeshi kwamba hii hesabu mimi siko, yangu italiwa? Tayari umeona watu 10 ndio hao wamejipanga hapa. Wewe wa 11 umetajwa wapi? Na unapata alisema anataka watu 10, wakainuka watu 18. Alafu 18 wote wakakuja hapo mbele. Alafu kule nyuma kuna wengine, mimi niko na 2000. Mumeulizwa na nani? Roho gani amesema ulete 2000? Roho amesema ni 2500. Ukiona hiyo ishara, jua hapa tunaoshwa, kuoshwa, muosho wa mara mwenga tu na imetoka. Ule anacheka. Nimeona shawahi oshwa. Ukiona mtu anacheka sana, jua ameoshwa sana. Alijipeleka, walisema wa 500 yake enda na 200. Ule amenyongwa. Bwana Yesu asifiwe. So mtu akiwa na kipawa cha unabii, unabii wake utapimwa. Roho wa Mungu atabiri kwamba anataka pesa. Okay, Mungu anaweza fanya chochote, lakini hapo mimi nawaachia wenye biashara ya pesa wafanye hiyo kazi. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18:20 mpaka 22, Deuteronomy. Hebu twende kwa haraka haraka. Deuteronomy chap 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 chap. Deuteronomy 18. Kumbukumbu la Torati 18 ngapi? 20 mpaka 22. Hebu sikia maneno hapa. Lakini nabii atakayenena. Oh, acha nikaribia hapa ndio tuonane na ule mumbea. Deuteronomy 18:20 mpaka ngapi? 22, si ndio? 20 mpaka 22. Aha. Tuanze.
Lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Unaona hatari ya nimetoka kuwaelezea kila mtu atamani kipawa gani cha unabii, lakini hatari yake ndio ukitabiri mambo ya uongo unakufa. Ndio maana wengi mnawaona wako, lakini walikufa kiroho kitambo, maana waliongea maneno ambayo si Mungu aliongea. 21. Listen. Nawe ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno asilolinena Bwana? Sikia 22. Atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile. Atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuatwe jambo lile wala kutimia. Hilo ndilo neno asilolinena Bwana kwa kujikinai, amelinena huyo nabii. Usimwogope. Hebu sikia, nabii anapotoa unabii, utajuaje ni Mungu ameongea ama ni kitumbo chake? Using'ang'ane na kwenda mlimani, Baba, hebu nifunulie hii neno ni yako. Subiri alichokisema kitokee. Kisipotokea, hiyo si neno la Mungu. Na inamaliziaje? Usimuogope. Ndio maana unapata wanaojiita manabii wengi wana mapolisi, wana mabodyguard, maana wamedanganya watu. Sasa wanaogopa watu watawashika, watawatandika. Kuna watu wana machungu wewe. Kuna watu walifilisishwa. Roho Bwana amesema toa pesa yako yote kwa benki, anaenda kukushangaza mwezi ujao. Mtu akaenda akatoa pesa zote, mwezi ujao akafukuzwa kwa nyumba, akabaki hana mbele wala nyuma. Sasa anamwangalia ule nabii, kumkaribia ni ngumu, maana kuna mapolisi wamemzingira, mabodyguard kina Johnny kina nani. Nyinyi nikiweka mabodyguard nyinyi mtatandikwa. Nataka nipate wale wanono wanono warefu. Hey! Niliwaambia ukiona manabii wanaweka security mpaka ya mapolisi, jua wameosha watu muosho. Watu wameoshwa miosho. Sasa wewe ukiona polisi analinda mtu utamkaribia wewe? Chairlady, nimekudanganya, nimekula laki yako 4. Alafu kila ukiniona polisi ndio wanaingianga. Mpaka kanisani polisi kwa mlango ati wana hey! Ukithubutu kufungua mdomo vile utabebwa juu. Sababu hakuna Mungu. Nabii anapotoa unabii, usiwe na haraka, hata using'ang'ane, wewe itikia tu. Subiria itoke. Isipotokea jua sio Mungu alinena. Na maandiko yanasemaje? Usimuogope huyo nabii. Usifanye nini? Nabii ametoa unabii na hujatimia. Hiyo ndio ishara ya we kujua ya kwamba Mungu hakufanya nini? Hakumtuma. Ya mwisho, Yeremia 14. The book of Jeremiah 14 verse 14. Jeremiah chapter 14 verse 14. Let's read it quickly. Muda wangu umeisha na leo tunamalizia nafasi hii. Listen to this. Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Na wapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao. Now listen to that. Wengine wanatoa unabii wa kishetani, wana manguvu za shetani, anajua kwenu, anajua kila kitu. Watu wameenda kiwango cha kutumia nguvu za giza ili waanze kuonyesha watu vitu. Sikia 15. Sikia 15. Basi kwa hiyo Bwana anasema hivi, kwa habari za manabii wanaotabiri kwa jina langu, wala mimi sikuwatuma, lakini husema Na njaa havitaingia katika nchi hii. Kwa upanga na njaa manabii hao wataangamizwa. Now listen to this, very very important. Angalia hii tafadhali, namalizia tu. Nabii, nilisema kitu kimoja hapa. Wakati watu wanasema Bwana ameniambia niombee maji na watu watoe sadaka ya unabii watumie haya maji, mashida zitawaondokea. Shida za watu ni tofauti. Hapa Mungu ameahidi Israeli ya kwamba njaa itakuja na upanga itafanya nini? Upanga inasimamia vifo, mauti na njaa, ukame. Lakini nabii anatoa unabii ya kwamba hakutakuwa na mauti, hakutakuwa na njaa. Na wale watu nabii anawatia moyo namna hiyo wako na shida na nani? Na Mungu. Na ndio maana Mungu ameachilia adui aje amalizane na wao. Alafu nabii anakuja ni kama anazuia kile Mungu anataka kifanyike. Ndio Mungu anasema kile wanachosema kitawapata, kitaanza na wao wenyewe. Kuna siku Mungu aliambia Yeremia, hao watu wa Israeli wataenda utumwani. Yeremia, nendo kawaambie kwamba wataenda utumwani, hata we mwenyewe nabii wangu pia utaenda. Haina maana Yeremia alikuwa na dhambi. Listen to this. Watu wa Israeli walipochukuliwa utumwani, Yeremia pia alienda utumwani. Maana alipoenda kutoa unabii, mfalme alimwambia, wewe unatakia nchi yangu mabaya, mumweke Yeremia ndani. Akawekwa ndani. Alipowekwa ndani, wale magaidi walipokuja kuteka mji nyara, Yeremia pia alichukuliwa. Kuna matatizo yanapata watu, yanapata paka mchungaji. Haimaanishi mchungaji yuko na shida, no. Kuna matatizo yatapata watu na yasimpate mchungaji. Lakini kuna yale yatapata watu pamoja na mchungaji. Haina maana mchungaji anahusika katika mateso yao. Lakini kipengele ambacho tumesoma, Mungu anaambia Yeremia, manabii wanaotabiri uongo, ule uongo utawakujia wao. Haleluya. Haleluya. Kina Danieli na kina Meshak na kina Abednego walikuwa utumwani, si kwa sababu wao ndio walifanya dhambi, lakini walichukuliwa kwa sababu ya maovu ya wazazi wao. Kuna mateso watu wanapitia, hawayapitii kwa sababu wanashindwa, bali wanayapitia kwa sababu wako chini ya mamlaka ya waliowazaa, na wao ndio wenye hiyo sababu. Baba, we ni baba wa boma. Umri wa huyu mtoto na yule umembeba na mke wako wanakutegemea wewe, si ndio? Kazi yako ikiharibika utalala njaa peke yako, si hata wao watalala njaa. Ukienda saa hii uibie mtu, ushikwe na gari ichukuliwe ichomwe, mateso utakayoyapata itawafikia ama itawafikia? Hivyo ndio watu wengine wanateseka kwa sababu ya makosa ya ukoo zao na familia zao. Na ndio sababu penda maombi na upende maisha matakatifu. Maisha ni kupambana, na pia sikudanganye. Kama unajua hali ya kwenu, ni wakati wako sasa usimame upambane. Kwenu kuna historia ya watu kutokuolewa. Kwenu kuna historia ya watu kutokuoa. Kwenu kuna historia ya ndoa kuvunjika. Kwenu kuna historia ya watu kutokufanikiwa. Ukiangalia kwenu historia, hakuna hata mmoja wenu eko na gari wala eko na nyumba amejenga wala shamba. Ni wapangaji tu na vibarua barua. Sema nimekataa, lazima nisimame. Kilichofunga watu wetu hakitanifunga katika jina la Yesu. Kama waolewe, we umeolewa, bembeleza hiyo ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Bembeleza. Usijifanye unajua ati mimi sijali mwanaume. Unajali mwanaume, unajali mwanamke, unajali mwanamke. Wewe uniambie ukae kwa boma, Ama ukae kwa plot kama hii yetu ya Mombasa ya Waswahili. Kila mtu yuko na bibi na mtoto, peke yako tu ndio haunanga bibi kwa ile plot. Utakuwa na amani kweli? We ni mtu mzima, libaba halina bibi. Una kazi, una pesa, lakini hauna bibi. Kila mtu kwa plot ni bibi ya mtu. Utakuwa unaangaliwaje na mabwana zao? Na wanawake wengi wanalilianga vitandani. Mungu, nimechoka kulala peke yangu, patie mwenzangu. Ukipewa huyo mwanaume kumtii inakuwa vita. Unajipima nguvu. Ya mwisho, Jeremia 33 23 verse 30. Jeremiah 23 verse 30. Basi kwa sababu hiyo mimi ni juu ya manabii hao, asema Bwana, wanaompokonya kila mtu jirani yake maneno yangu. Kuna manabii wale wanapenda kutabiri unabii uliotabiriwa na mwingine. Sijui kama mnanielewa. Haleluya. Nataka nirudie hiyo mstari. Jeremiah 23 verse 30. Basi kwa sababu hiyo mimi ni juu ya manabii hao, asema Bwana, wanaompokonya kila mtu jirani yake maneno yangu. Nilikuwa Uganda mwaka jana, Kampala. Wacha niwasimulie kisa. Mwaka jana nilienda Kampala. Tulikuwa na conference ya wiki mzima ya Roho Mtakatifu. Na hata mwaka huu pia nimetumaniwa barua mwezi wa 6. Sasa basi, wahubiri walikuwa tofauti. Kila mhubiri alikuwa na wakati wake wa kuhubiri. Ikafika wakati mhubiri mmoja akaitwa kwa madhabahu aje afundishe. Akaanza kufundisha, akafundisha, akafundisha juu ya Roho Mtakatifu. Akamaliza. Yaani tulibarikiwa pale kwa mkutano. Tulibarikiwa sote. Mchungaji amefundisha vizuri. Mchungaji, mchungaji. Ule aliyemfuata alipopanda kwa madhabahu, ye pia alianza kufundisha. La ajabu, akaregelea yale mwenzake ametoka kufundisha. Vile vile ule alikuwa na point number 1 na yeye anakanyaga hapo hapo. Alafu akaona, akasimama akaangalia ukumbi, akaona tunakaa tunamwangalia tu tunashangaa, sasa ni nini unatuletea? So tuletee kitu kingine jameni, hii tumetoka kusikia. Alipogundua tumejua, akasimama akasema, mtumishi, naona Roho wa Mungu alikuwa ametuongoza. Huyo si Roho wa Mungu. Sasa hapa kuna shida. Shida ni nini? Ule mhubiri wa kwanza na huyu wa pili inaonekana walikuwa kwa mkutano fulani wote, wakafundishwa juu ya hiyo, kila mtu akachukua. Hata siku ile hapa nataka ujue hawa wachungaji wawili wote walikuwa kwa mkutano mmoja. Vile mimi nawafundisha, si kila mtu anaandika, wote waliandika. Sasa wakaenda kuhubiri yale mahubiri mahali pengine. Sasa ule alitangulia, ikaonekana yeye ndio mwenye uju. Aliyetangulia ikaonekana yeye ndio mwenye uju. Aliyefuata, unajua ule mzee hakuna vile angekatizia, na alishangaa aliyemtangulia alifundisha yale pia yeye anataka kufundisha, na hakuna vile angebadilisha, maana yake alipatwa off guard. Sasa maandiko anasoma yale yale, vipengele anasoma zile zile. Yani unapata tukasema sasa kanisa ilikuwa imeingia baridi, hata ile baraka tulipata ya ile ya kwanza ikapotea. Maanake mzee anang'ang'ana. Na la ajabu mimi ndio nilikuwa namtafsiria. Ukienda kwa YouTube utaona hiyo vitu. Mimi ndio nilikuwa natafsiria ule mzee Mganda ule.
Na ni mtu mkubwa sana. Mkubwa sana Uganda. Ana kanisa kubwa kubwa tena nyingi, si moja. Na mimi ndio nilikuwa mtafsiri wake. Mpaka ilifika mahali akaanza kuniingililia mimi sasa. Kuna kitu aliongea. Kuna kitu aliongea. Sikumuelewa vizuri. Nikakosea, ikanipita kidogo. Nikaiongea lakini si yote vile alikuwa anataka. Unajua aliniangalia akasema, Apostle, unajua umevaa smart sana. Umevaa smart mpaka mimi nasikia roho yangu inabarikiwa. Kama tu si sababu ya vile uko smart, ningekufukuza hapa nilete mwingine anitafsirie. Yaani nilikosea. Unajua wakati unahubiri mwingine anakutafsiria. Ukikosea kuna vile mwenye kuhubiri huwa anasikia. Hata mimi nikiwa hapa, unaona saa zingine mimi namtolea Johnny jicho pale. Bwana asifiwe. Namna hiyo. Sasa ile unasikia nataka hivyo. Sasa yule mzee akasema, Apostle, na siku ile nilikuwa nimepiga ile suti yangu nyeupe. Akasema uko smart sana lakini sawa tu. Watu wakacheka. Lakini alituvunja moyo kwa sababu aliregelea mafundisho na unajua kuna vile unaweza kuchukua kidogo tu. Yeye alibeba kila kitu. Yani alibeba kila kitu. Na kile kilifanya tuelewe hata ule wa kwanza pia haikukuwa ya kwake, sababu wote walikuwa wanahubiri kitu kimoja. Kama angechukua tu kidogo na aendelee na mengine, hapo ni afadhali. Lakini yote mpaka alimaliza ile kipindi yake kwa shida. Alijua watu tayari wameboeka. Bwana Yesu asifiwe sana. So nabii anafaa kuangalia maneno mawili ya mwisho. Number 8, guideline for judging a prophecy. Kuna mwongozo na taratibu ya kufuatilia unabii na kuhukumu. Number 1, it should never contradict the written word of God. Unabii wowote haufai kwenda kinyume na neno la Mungu katika Biblia. Huwezi kusema Mungu amesema hivi na tukiangalia kwa maandiko Mungu alisema hivi. Heshimu baba na mama. Wewe unasema usiwaheshimu sababu ni wachawi. Biblia haijasema hivyo. Number 2, it should always exalt Jesus Christ and never denigrate him. Unabii wowote unafaa kumuinua Yesu, sababu Yesu ni neno la Mungu. Ukiona nabii anajiinua sana kuliko Yesu, hapo kuna shida. Si hata ule aliwatabiria mwisho wa dunia hapa Kenya, yeye anaogopwa kuliko hata Yesu. Ukienda kuna siku niliona watu wanaosha barabara ya Nakuru na sabuni, ati anakuja kupita. Gari yenyewe iko na vumbi, ati inapita kwa sasa unashindwa. Unajua kuna vitu zingine ukiangalia tu akili yako inakwambia. Na usiogope shetani kama huyo. It should edify and exhort and comfort the believers. Unabii lazima ujenge waumini na wasikie wanakuwa sawa. The last one. It should pass the fruit of test. Unabii lazima ushinde majaribu. Majaribu ni gani? Tunataka kuona unabii ulioutoa umetimia ama hukutimia. Unabii unaweza kutimia, lakini mienendo ya aliyetoa unabii inakaaje? Ya mwisho, how to prophesy. Kuna jinsi ya kutoa unabii. Ukitaka kutoa unabii usijilazimishe. Kuna wengine vile mimi nawaambiangu, unapata mtu anaanza unabii hauna vitisho na sarakasi hizo, utakuwa tu normal. Unaweza kuwa umeketi pale, umeketi unasikia Bwana ananena na wewe, na Bwana atakupatia nafasi mzuri ya kusema kile anataka useme. Haleluya, haleluya. Wangapi wangependa kupokea kipawa cha unabii? Nione tu mkono. Mnaanza kuogopa. Ni Janet peke yake. Nani anataka kipawa cha unabii? Inua mkono. Yes. Ukitaka kipawa cha unabii, hata wewe ni nabii. Sasa hivi unajifanya unaangalia chini hata uelewi, na wewe ni nabii.
Na wewe uko na kipawa hicho ndani yako. Mama Liam, unajua kipawa cha unabii huwa kina dalili yake ndani ya mtu. Ukiangalia utajua kama wewe unaelewa vipawa. Lakini kuna vitu vinaweza kuwa vizuizi kwako, kile kipawa kisifanye kazi. Ni vitu gani vinakuwa vizuizi wa kipawa cha unabii? Maombi. Maanake ukiwa nabii unafaa kuwa, si kwamba Mkristo yeyote hafai kuomba. Kila Mkristo anafaa kuomba, lakini nabii anafaa kuomba zaidi. Sababu utakuwa unanena kwa niaba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Utakuwa unanena kwa niaba ya nani? Ya Mungu. Nataka tuelewe kitu kimoja, unabii sio kuota ndoto kila saa vile unaotaka ndoto kila saa ati wewe ni nabii. Hapana. Unabii hautambuliwi kwa sababu ya ndoto. Kumbuka tunasema kipawa cha unabii hakihitaji tafsiri. Ni vile umeketi unasikia tu sauti ikiongea na wewe ndani yako. Unasikia tayari tu pa, umekuwa connected, unaanza kuongea. Yeye aliyeweka kipawa kile ndani yako anajua vile atakutumia. Kile unahitaji ni malezi na mafundisho kama haya ili ukaweze kuelewa ni jinsi gani ya kutunza kipawa. Kuna mwingine niliwapatia mfano, anasema yeye ni nabii, lakini vile anavyoishi kwenye hiyo kanisa, yeye si nabii. Sababu huwezi kuwa nabii na hautii, hauheshimu mchungaji wako. Hapana. Saa hii nani anakufunza mambo ya unabii? Si ni mimi? Itakuwako vipi we leo ni nabii, nikisema hii we unasema hapana, Roho ameniambia hivi. Nikisema hii we unasema hapana. Kwa mfano, we ni nabii na ulipangi fungu la 10. Ukiambiwa unasema kwani ni lazima? Eh? Utakuaje kiongozi na hutaki kufuata taratibu? Na unataka wengine wafanye lakini we mwenyewe hautaki kufanya. Bwana asifiwe. Naomba tusimame. Naomba tusimame tafadhali. Next week nitakuja kwa kipawa cha neno la maarifa ambacho wengi hawakitambui na wengi hawakijui. Wakati kipawa hiki cha neno la maarifa ndio kinatumika pia kwa manabii wengi, wana hicho kipawa ndani yao, lakini wao wanasema wao ni manabii, lakini hawana habari yale wanayoyaona, yale wanayoyatabiri ni neno la maarifa na wala sio unabii. Na kwa sababu hawaelewi, wamejikoroga, hata hawaelewi ni jinsi gani ya kutumika inavyowapasa kutumika. Kidogo tu kabla sijamaliza. A word of knowledge cannot be gained by intellectual learning. Kipawa hiki hautakipata tu kwa akili ya kusomea shuleni. Kipawa hiki cha word of knowledge tunaenda kujifunza wiki ijayo. Very important. Ndio nikasema manabii wengi kile kiko ndani yao ni kipawa cha neno la maarifa, lakini hakina soko kwenye mambo haya ya Mungu. Watu wanakimbilia chenye soko, wanajiita manabii wakati wao sio manabii. Ndio wanaona, wanaongea ukweli, Roho wa Mungu anawaongelesha na wafunulia, lakini wao sio manabii. Wao wanatumika na neno la maarifa. Na wewe ulikuwa unajua kitu kinaitwa neno la maarifa? Haukuwa unaelewa, wala hujawahi kupata kwa undani ni kitu gani. Sasa hicho kipawa mara nyingi kinatumika na manabii. Sasa saa hii mtu akijiita nabii anaona tayari yeye ni mkuu. Mpaka wengine wanasema vile nilisema juzi, major prophet. Kuna Olivier, kuna jina linakuja linaanza na O. Mara moja Johnny amechukua microphone. Go deeper papa, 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 go deeper. Kuna jina linaanza na O. Kama jina lako linaanza na O, inua mkono juu. Inua mkono juu.
Kama jina lako linaanza na O, anaenda Oli, naona kama O, Olivier, Olivier, Olivier nani hapa? Olivier nani? Kuja mbele, kuja mbele. Kama wewe ni Olivier, kuja mbele. Kuja mbele, kuja, kuja, kuja Olivier. Olivier ndio huyo. Watu wanaanza, ule naye kule, papa, go deeper, Olivier. Anajifanya anaenda mbali na yeye kidogo. Olivier, naona jina lingine la pili. Roho wa Mungu ananiambia inaanza na N na hayo. Ni kweli? Wewe ni Olivier na hayo. Sasa I told you. Ati nabii huyo sasa. Pigia Olivier makofi. Sasa huyo ni nabii anaanza kutoa unabii. Ndio nasikia washirika wake wanaanza go deeper papa, reveal papa, eyes of the Lord. Wanaanza kumsifu huyu nabii. Nabii asifiwi namna hiyo. Ni karama ya neno la maarifa. Neno la maarifa anakuonyesha majina ya mtu na kwao na kila kitu. Bwana asifiwe sana. Sasa nikisema leo mimi niko na karama ya word of knowledge, mtakuja kwangu? Chaledi. Si hawatakuja, si ndio? Maana hawajui hii kitu inaitwa word of knowledge ni nini. Kile wanajua ni na. Lakini nikisema mimi ni nabii. Hata saa hii nikisema Roho wa Bwana amesema tutakaa hapa mpaka saa 11. Rika baba baba baba. We ni Mkamba na kwenu ni Kitui na nyuma yenu kuna mandizi, miti tatu ya mandizi na kuna papai na kuna geti imejengwa ya vijiti. Ni kweli? Ni kweli. Ni kweli. Roho wa Bwana anasema tutakaa mpaka saa 10 hapa. Mtakaa ama mtakaa? Mtakaa ama mtakaa? Kwa nini? Nyumba yao imeona. Ni ukweli imeonekana. Baada ya kumtabiria raka baba, naona mwaka juzi ulipoteza wazazi. Ni ukweli. Ni kweli, ni kweli. Bwana amesema lazima upande mbegu ya kuvunja hiyo madhabahu ya kifo kwenu. Utatoa 20,000. Raka baba baba baba. Nataka watu 10 wenye 20,000 ili waue roho ya mauti kwao. We hata uhusiki na kile ameambiwa, unaanza kung'ang'ana na 20,000 hapo. Msipoelewa ukweli wa neno la Mungu na msipokubali kufundishwa namna hii, mtaendelea kung'ang'ana na kudanganywa na kuzunguka kila mahali. Sababu kipawa kilicho na soko sahihi kwa kazi ya Mungu ni kipawa cha nabii. Ukisikia tu ni nabii, hata kama anaombea watu kwa nyumba, mtu yuko tayari asiende kanisani, lakini aende kwa kale kanyumba kaule mama akamuombea. Ukiota unafukuzwa na kuku asubuhi mapema saa 12 kwa mama. Mama, wamenifuata leo, wameniandama sana leo, wamenipeleka mbio sana, sijalala mama. Ni nini? Nimefukuzwa na kuku usiku. Si nilikwambia hii maro lazima tuvunje hiyo madhabahu, lazima tafute sadaka ya madhabahu. Sadaka ya madhabahu ni ngapi? Kuanzia 15,000 kwenda juu. Utaleta hizo pesa, utaleta. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Toa sauti yako, sema Bwana Yesu, nimekataa. Nimekataa kudanganywa. Nimechoka kudanganywa. Nimekataa kudanganywa. Nimechoka kudanganywa. Roho Mtakatifu, fungua moyo wangu, fungua fahamu zangu, fungua akili zangu, nijaze na karama za rohoni, nijaze na karama za rohoni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote ndani yangu kisichotokana na Mungu, chomeka na moto ndani yangu kwa jina la Yesu. Chomeka na moto ndani yangu. Chochote ambacho sicho cha Mungu kwa maisha yangu, chomeka na moto. Hebu omba, kataa, kataa, kataa katika jina la Yesu. Sema chochote ambacho hakitokani na Mungu, chomeka na moto ndani yangu katika jina la Yesu. Roho ya pepo za kuzimu, roho ya wachawi, roho ya waganga, roho ya confusion, ninatangaza moto, ninatangaza moto. Chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto. Maagano ya ukoo, madhabahu za ukoo, ninaachilia Moto, ninaachilia moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika Mtazamaji, unaponitazama popote ulipo, najua umesikiliza mafundisho haya kuhusu karama za rohoni. Leo tuko katika kipawa cha unabii, sehemu ya pili ya kipawa cha unabii. Next week I will come back to you with the gift of the word of knowledge. As I said, most of the prophets, they have two gifts in them. The first gift is the gift of prophecy. To be a prophet. They have been ordained to be the prophet and prophetess. But many of them, they have two gifts. The gift of word of knowledge and the gift of prophecy. So whenever you see them prophesying, whenever you see them speaking secret things of people, it is the gift of word of knowledge, because word of knowledge is able to know your names, to know your locations of your village, everything. The word of knowledge can reveal them to you. But prophecy is only to encourage the believers, to build up the church, to strengthen the believers in church. But the gift that sees what normal eyes cannot see is the gift which is called the gift of word of knowledge. So please stay tuned. Follow us at Lubangi Ministries at YouTube channel and on Facebook, Apotre Eugene Lubangi or Apotre Eugene Lubangi at Facebook to get more teachings and the word of God, and God will bless you. If you have been following us and you are not born again and you say, man of God, I want to give my life to Christ, please raise your hands on your screen and repeat this prayer after mine. Say, Lord Jesus, I am a sinner. I believe your word. I am ready to receive you as my personal savior. Satan, get out of my life. From today, I am born again. Lord Jesus, remove my names in the book of death and write my name in the book of life. In Jesus' name, I am born again. Baba, katika jina la Yesu, namleta mtazamaji huyu mikononi mwako. Ninasimama kinyume na roho za magonjwa, ninasimama kinyume na roho za ulaghai, ninasimama kinyume na manipulation spirit in the mighty name of Jesus. Ninatuma uponyaji mahali ulipo. Ninasema pokea uzima, ninasema pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea kufunguliwa. Magonjwa ya tumbo, vidonda vya tumbo, vigonjwa vya high blood pressure, vigonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kansa yaanze kuteketea, ichomeke na moto, ichomeke na moto katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sasa we umeokoka, sema amen. Tafuta kanisa wanaofundisha neno la Mungu karibu nawe, naye Bwana atazidi kukubariki. Na kama uko nchi ya Kenya, katika mji wa Mombasa, kuna namba za simu zinapita chini ya runinga yako. Tumia hizo namba, utatupata kwa maombi na ushauri zaidi, na maombi ya private unaweza kutumia zile namba na Bwana atakubariki. Na kama umeguswa na huduma hii, unataka kuwa baraka, you can send your offering through that number and the Lord God will bless you. Until next week again on the 29th, on the 22nd, we are coming back with the second part of the word of knowledge teachings, and the Lord will bless you. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Inua tu mikono yako juu tena, mpendwa, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaweka watoto wako mikononi mwako. Bwana.